Kutoka vyama tofauti katika bunge la taifa, seneti na mabunge ya magatuzi wametoa mwito kwa wanasiasa kukoma kuendeleza siasa za urithi wa urais mwaka 2022 na badala yake wajihusishe na shughuli za kuboresha maendeleo na umoja wa taifa. Kwenye taarifa ya pamoja iliyosomwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, wanawake hao wamesema cheche za maneno kutoka kwa wanasiasa kwenye kampeni ya mwaka 2022 huenda zikagawanya nchi na kuzua uhasama miongoni mwa jamii. Viongozi hao wameunga mkono kwa dhati juhudi za Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga za kuhubiri amani kote nchini.
We embrace the handshake as an act of extreme courage by two leaders who mean well for the country and who sacrificed individual feelings and pride and pulled Kenya from the brink of collapse. We are also cognizant of the fact that other key leaders like the Deputy President, His Excellency William Ruto, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, Honorable Gideon Moi, and Honorable Musalia Mudavadi, among others, have supported and embraced this noble initiative. We urge them to stay true to that moment that gave fresh hope to this nation. We embrace the peace and stability and the sense of hope among our people that have come with the handshake after a prolonged period of instability and hopelessness. We embrace the fact that Kenya is for all Kenyans and development should spread to all parts of the country, regardless of the tribe, race, or political affiliation of citizens. We embrace the president's clear and firm stand on this matter. We embrace inclusivity and reject politics that pits tribe against tribe, region against region, and party against party.
Women governors, women MPs, women members of county assemblies, to add our voice to the women senators, to add our voice to the very significant event that happened in this country on March the 9th. We want to state as women that we are going to stand with His Excellency President Uhuru Kenyatta, His Excellency Raila Amolo Odinga, in the new path that they are leading this country in. We are for the path of peace. We are for the path of unity. We are for the path of inclusivity. We are for the path of embrace. Let us embrace each other. Let women across this country listening to us today know that the handshake is not about Uhuru and Raila. The handshake is about you and your neighbor. The handshake is about Wanjiku and Atieno, Wafula and Nanjala. It's about Amina. It is about all of us.
Leo tumeamua kuachana na siasa mbaya, kuachana na uhasama na kubaguana kwa misingi ya kikabila, misingi ya vyama, misingi ya sehemu tunazotoka. Tumeamua kuunga mkono swala la kujenga madaraja ya kuleta umoja na amani katika taifa letu la Kenya. Tunajua sisi kama Wakenya tumepitia mitihani mikubwa. Tumekuwa na uhasama baina ya sisi kwa sisi. Damu ya vijana wetu nyingi imepotea, damu ya wamama imepotea, mali nyingi zimetaifika zikaharibika kwa sababu ya kwamba tulikuwa tumejigawanya sisi kama Wakenya. Tunamshukuru Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Raila. Si rahisi kuona rais wa taifa aweze kuweka maamuzi magumu ya kuweza kuweka taifa pamoja. Na sisi kama Wakenya tunamuombea Mwenyezi Mungu na tunasema jambo hili uliloamua ni jambo la kujenga Kenya na vizazi vya Kenya vitakavyotangulia. Tunajua fahali wawili wakipigana ziumiazo ni nyasi. Na sisi kama Wakenya hatutokubali kamwe kuona watoto wetu wakiumia. Hatutokubali kamwe umwagikaji wa damu kama ule uliofanyika mwaka 2007, mwaka 2008, kama ule uliofanyika katika siasa zetu zote zilizopita. Tunajua kuna taifa ambalo ni jirani yetu kama Tanzania, wamefanya siasa mara nyingi, lakini hatujawahi kusikia umwagikaji wa damu. Tunakushukuru Mheshimiwa Uhuru pamoja na Mheshimiwa Raila kutuleta pamoja leo. Sisi kama kina mama ambao tunabeba mimba, anayejua uchungu wa mwana ni mzazi, na sisi ni wazazi wa taifa la Kenya. Tunajua hata makamu wa rais, tunajua hata Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Wetangula na viongozi wote, Gideon Moi na viongozi wote, hata wale ambao wamestaafu.
Mheshimiwa Moi mwenyewe the senior wanaunga mkono kujenga madaraja ya umoja, kujenga madaraja ya amani.
And so as women want to say, Kenya ni yetu na sisi ni Wakenya. And nobody is going to be tolerated to separate us. And that is why we start today and say we embrace. Embrace.
Lazima tuwe na amani katika Kenya. Bila amani hakuna pahali tunaenda, na wenye wanazunguka kuletea sisi shida hatuwezi kukubali kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ili tunaitaka kunayo handshake, handshake ya President Uhuru na Raila Amolo Odinga. Hakuna Mkenya anajua hiyo handshake imekujaje. Kwa hivyo tunaitaka handshake isimame imara na Wakenya wawe kitu kimoja katika.
Kuna umuhimu wa sisi kujua safari tuliyotembea kama wanasiasa Kenya, na sisi kuwa tunataka kuweka Wakenya pamoja. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa aliyekuwa Prime Minister Bwana Raila Odinga walishikana pamoja tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka wa jana, wakisema kuwa wanataka kuunganisha Wakenya. Ilipofika mwezi wa Mei, manake walivyoshikana tu tayari kukaleta utulivu mkubwa sana hapa nchini. Na baada ya hapo mwezi wa Mei tukiwa kwenye maombi pale Safari Park, maombi ya kitaifa, ninakumbuka ya kwamba kulikuwa si tu mikono watu kushikana, bali watu walikumbatiana. Kulikuwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Samoei Arap Ruto, na vile vile Mheshimiwa aliyekuwa makamu wa Rais Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Swala nitakaloliuliza ni hili: je, mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo watu walivyokumbatiana ilikuwa utani ama ilikuwa ukweli? Na kama ilikuwa ni ukweli, basi tunaomba kiapo kile ambacho walichotuonesha pale mbele, maanake kukumbatiana kwao ni kama kiapo, ni kwamba Kenya hii iweze kusonga mbele tukiwa watu wamoja. Sisi.
Na mtazamaji, hebu sasa tumsikilize mbunge wa Imenti Kaskazini Rahim Dawood alivyozungumza kuhusu siasa za eneo la Mlima Kenya na vilevile salamu yake Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Murathe ametishia kwenda mahakama ya upeo ili kupinga nafasi ama ule uwezo wa naibu rais William Ruto kuwania kiti cha urais. Maoni yako ni yapi?
Ningesema Mheshimiwa David Murathe awachane na hiyo maneno ya kwenda kotini. Shauri naibu wa rais akiwa naibu wa rais miaka 10 hatasimama tena kama naibu wa rais, so atasimama kama president, na kipengele ya sheria 146, 147 na 148 haimtaji kama yeye ndio president. Hata kama bahati mbaya kitu ikifanyika kwa president atakuwa hiyo haitamaanisha yeye ndio ameserve kama president. So hakuna kitu inamsimamisha kusimama president. Nataka kurudia mambo nyingine kwamba mimi ni supporter wa deputy president, lakini ningesema Jubilee itafanya uchaguzi yake nomination, na yoyote ule atashinda kwa nomination ndio tutamuunga 2022. Na hiyo isitoshe, tunataka yoyote ule anataka kusimama kama president 2022 lazima aangalie region yetu, na wakati huu tunapendekeza Meru region iangaliwe kwa deputy president position. So hakuna kitu inamfunga deputy president asisimame kama president 2022.
Naam, bila shaka tukiingilia swala la maendeleo, kunao baadhi waliteta kwamba eneo la Mlima Kenya na kati mwa nchi ni kama limeachwa nyuma na kutelekezwa na Rais Uhuru Kenyatta katika maendeleo, lakini vile vile rais akasema kuwa taifa la Kenya maendeleo yanafaa kuwa sawa na sio eti kuwa umetoka eneo moja unafaa kupata maendeleo kwa kimapendeleo. Wewe kama mbunge wa Imenti ya Kaskazini, maendeleo umeyapata na ni lipi haswa unalopata kutoka kwa watu unaowakilisha katika bunge la kitaifa?
Maendeleo sitakataa, nimepata kutoka kwa Jubilee bunge iliyopita 2013 mpaka 2017. Ni vile project mwaka huu uliopita na mwaka hii imeanza, tunasema 2017 mpaka 2018 December, Hakuna project imelaunchiwa kwangu, lakini namtarajia Mheshimiwa Rais atakuja mwezi hii atupatie titles za shauri yako pale Gakoromone, titles atatupea.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi katika kaunti ya Busia wamemtetea Rais Uhuru Kenyatta na kuunga mkono uhusiano wake wa karibu na kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga.
Kama unaishi kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nairobi, jaribu kwenda Garissa ama Wajir ama Turkana ama sehemu nyingi za Busia uone maisha ya watu ilivyo. Ukiangalia mwaka jana 2018, ile miradi ambayo ilitangazwa kuanzishwa in the Central Kenya, Mount Kenya region kwa jumla is billions. Je, hapa Busia eh? Ahadi tu ya kusema nitaleta mradi huu imekuwa ngapi? Anything from national government? Zero. Isipokuwa tu ile pesa ambayo inapitia kwa serikali za ugatuzi. We talk about new dams, new roads, enhancement of universities, and the Chuka University ambayo ilianzishwa tu juzi looks like a city. Na are still complaining.
President cannot be expected to concentrate on one area just because he comes from there. The president is expected to oversee what is happening in the whole country. And through his meetings with the cabinet, then he can point out the areas that require attention. Not for him. He cannot take a jembe to go to the shamba. Atanalimia watu wa Kiambu, analimia watu wa Nakuru ama namna hiyo. Hapana, yake to oversee. His role is very important as far as the unity of the country is concerned.
Na kiranja wa walio wengi bungeni ambaye pia ni mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali amesema kwamba malumbano ya uongozi yanayokumba chama cha Jubilee hayana msingi wowote, kwani chama hicho kitafanya uchaguzi wa kitaifa ili kubaini atakayepeperusha bendera ya urais wa mwaka 2022. Washiali amewataka wabunge wa chama cha ODM kujihusisha na kazi ya upinzani na kuipa serikali nafasi ya kutekeleza majukumu yake ya maendeleo.
We are going to request our party leader and our deputy party leader to get the NEC, the National Executive Council of Jubilee together so that we can decide when we can have elections of the party right from the grassroots up to all the way to the National Governing Council. We never saw any kind of agreement. I am telling members of Jubilee Party, wherever they are, that even if there was an agreement for us, we don't honor any agreement, and we know that as membership, during the nomination of our candidates come 2022, we will decide those who will run on our behalf as president, as governor, as senator, as a woman MP, as member of parliament, as MCA. Those positions will be decided then. We are not going to rely on an agreement, and I'm sure there's no any agreement or MOU that had been written between the president and the deputy president. But what I know there was, we were making statements, and most of us know what our leaders were saying about 10-10. Handshake is in any Kenyan of goodwill should impress it, and I can tell you for us, we have impressed it as the leaders of Jubilee, and we appreciate that there was this handshake. But it should not be blown out of proportion. That is the word I will speak. Come rain, come shine.
Kwingineko, waumini wa kanisa la ACK Dayosisi ya Mbeere South wanataka dayosisi hiyo kugawanywa mara mbili kwa madai kwamba askofu wa dayosisi hiyo Moses Mashamba anakabiliwa na tuhuma maridhawa kinyume na sheria za kanisa hilo. Mashamba anakabiliwa na tuhuma za mapendeleo ya watu wa jamii fulani kati ya tuhuma zingine.
Kulikuwa na wasiwasi mwingi wa maklani, yani Ndamata na Mururi, na wakaenda huyo bishop mwenyewe akaja na akazika hiyo. Kuzika kwake kumbe ni kufumbua, akaweka kwa mfuko wake, basi akawa nayo. And that's why we are complaining. That's why we are complaining. If you go to his place, all those people in those offices belongs to his own clan. Na wetu sasa anasukuma wetu, hata anawafanya watu wadogo huku nje. Kama ulikuwa bishop unakuwa mshiriki.
Tungetaka tuwe na uaskofu wetu na kiongozi askofu wetu yule atalete huduma ya kanisa karibu na watu wa Mbeere South.
Kwa sababu tangu aingie kwa uongozi 10 years ago, hakuna project, development project hata moja amefanya hapa Mbeere South. Zote zinafanywa Mbeere North.
Mtazamaji, naomba nimeze mate, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi tuweze kupasha mengi zaidi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Kwa hivyo salia hapa ndani ya KTN News.